Na pale mlimani nikasema tumekuja kuwasha huduma za intaneti yenye kasi hapa mlima Kilimanjaro, kwa sababu tunataka tupeleke salamu za matumaini ndani ya nchi yetu, na mama amesema tunataka tupeleke hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Wale ambao maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya kutounganishwa na huduma za mawasiliano, uamuzi wetu wa kupanda pale ilikuwa ni kupeleka salamu kwamba tunaleta matumaini kwao kila kona ya nchi yetu. Na leo ninajisikia fahari kwamba tuko tayari kupitia TTCL na watoa huduma wengine kuhakikisha matumaini ya kuunganishwa na huduma za mawasiliano kwa kila Mtanzania popote alipo, hata kama yuko uchochoroni, tunataka tumfikie, tupeleke matumaini kwake. Lakini nikasema tunataka salamu zifike, na leo nataka nirudie haya maneno kwa watumiaji wa mitandao. Mitandao ililetwa ili ilete upendo, tuondoe chuki na matumizi mabaya ya mitandao, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, sio lengo lake. They are called social network, ili to socialize kwa upendo. Sasa tunataka mitandao ya jamii itumike kutiana moyo, itumike kusaidiana, itumike kuonyeshana upendo. Ndio maana tulikwenda mlimani tukaazima maneno ya Mwalimu, na natamani nitoe wito kwa Watanzania, tutumie mitandao ya jamii kupendana, kusaidiana, sio kudhalilishana na kutukanana. Na hapa ziwe salamu maalumu kwa wanasiasa. Kuna mijadala mingi sana inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mingi inajenga chuki na kugawa taifa letu badala ya kuliunganisha. Tunapata dhambi, tutapata laana kwa kutumia ndimi zetu na kutumia mitandao ya kijamii inayowezeshwa na TEHAMA kuligawa na kulitawanyisha taifa letu. Si sawa. Tujenge upendo kati ya watu kwenye mijadala yetu. Let's be responsible, na hii itatusaidia. Lakini tupeleke heshima mahali ambapo watu wanaanza kudharauliana.